Iko Nini. So kuna hii post nilicheki ilikuwa kwa kenyans.co.ke na post yenyewe ilikuwa from Karen Nyamu, the Nairobi senator. Huyu ni Nairobi senator kweli, anakuwaga nominated. And basically kile kumesema ni we are now back to Mlima Kenya and we are coming to your asses. You will not believe it. Nikashindwa jo, kanaendaje jo? Kanaendaje? So nikaamua wacha nitafute more information on that. Alafu kitu interesting ni the video ikakuwa sent to me na msee wetu wa research. Akanitumia hii video and the video itself iko kwa, wako kwa ndai. Alafu sijui alikuwa anaishi, I think alikuwa anaishia Mlima. Alafu huu mother akaamua kujiachilia. Wacha tusikie kile alisema.
Tũthiĩ mũrima nĩtwahutirie.
Tuhutĩtie ahutia mũrima.
Nĩtwahutirie rĩu round hii turenda kũmeka kĩrĩa turenda kũmeka.
Okay, so amesema tuko mlima, mlima tulishaiguza, lakini saizi tumekuja kuingiza. Okay.
Tũthiĩ mũrima nĩtwahutirie.
Tuhutĩtie ahutia mũrima.
Nĩtwahutirie rĩu round hii turenda kũmeka kĩrĩa turenda kũmĩikia kũrĩ mena.
Wĩ na mapasta.
So yeah, so tuko mlima, mlima tulishaiguza, lakini raundi hii tumekuja kuingiza kidole, basically kwa rasa. So hiyo ndio kitu alisema. And when I see such stuff, huu mother unakumbuka kuna vile alikuwa mentioned by the president ile time alijoinigi the infamous Twitter space that ended up getting Otero cancelled. Nakumbuka alisema that atabonga na yeye na baki amemwambia that aache kuwa the way she is. Najua, but this is her nature. This is the sort of person that she is, and asking her to change from this is, najua, it won't work. Huu ni mtu tunajua, the only reason mtu kama mimi namjua kusitoki from the mountain, the only reason namjua ni namjua ka side chick wa nani, Samidoh. So this is her claim to fame. This is someone who has studied law, but tunamjuaga kama side chick wa Samidoh. That's the first thing tunajua juu yake. So now ile before the 2024 protest, she was the sort of person alikuwa anatokea naambia wasee like, kwendeni huko, hamlipagi taxes, kwa nini mnajali hata taxes zikireiziwa? Alafu anakama na brag juu ya nini yake, payslip yake, vile how she makes a lot of money. So this is the sort of person that we are dealing with. But now it gets even more interesting because she's a nominated senator, and one thing that I know is that this is a punishable offense. Nacheki hii kuanza kuprovoke Kenyans and telling them that umekuja kuingiza kidole kwa rasa ama kidole kwa haga. Okay, siku hizi mnaitwa haga. Kuna raha zinakuwaga hizo, utajuaje mzee ni mzee ametumia jina rasa kwenda huko jo. Language ni language. Si umenielewa wewe? Si umenielewa wewe? Okay, so tayari washahutia mlima. Sasa ni time ya kuingiza kidole kwa matako. Alafu najua mlima inakaa kama matako. Sasa najua hata ukiingiza kidole, okay, tumepotea kidogo. Acha turudi kwa huyu mwanamke. So according to mimi, this is a punishable offense. And the Senate, nakumbuka the Senate kwa imejam sana na ule madha mwingine. Kuna huwa na madha mwingine pia wa antirada mbaya anaitwa Orwoba. Orwoba ni ule alikuwa anatry kufanya kitu ilikuwa inaitwa nini ile demonstration, kutufanya to understand the plight of the girls. Lakini apart from that, she's like one of those biggest Ruto sycophants. So nika sycophant mbaya. But kuna time ingine also even a broken clock is right twice a day. So huyu mother kuna time ingine ashaituambiaga that alikuwa I think on a tour wasting taxpayers money akienda pahali, but akasema that kuna mtu alikuwa anatry kumkatia, I think the clerk of the Senate alikuwa anatry kuitwanga, alafu vile alikazia huo nini clerk, life yake ikakuwa hell. So wacha tusikize hii part.
I complained and I continue to complain, and I am on record both in written to the Parliamentary Service Commission, and I'm on record as well in my personal statement, and I still stay on record that the clerk of the Senate, Jeremiah Nyegenye, solicited for sexual favors from me. And once I refused to participate in that kind of arrangement, then the retaliation began.
So macheki, so alisema kuna raya fulani kuna try kumtwanga, alafu vile alikataa hii raya isimtwange, akaanza kuwa punished for that. And when she said this, she ended up being I think the whole story ilikuwa ni Asking for sexual favors, kitu kama hiyo. So people went after her. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza baki umetuma $8,000 in one day, ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje ase? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to Lemfi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. And I think yutajaga hata Sifuna alikuwa involved na hiyo story ya kumpunish, cause I think ilikuwa inasemekana that ame dishonor the Senate. Wacha tuendelee kidogo.
And at first I didn't really think that he was truly retaliating until I systematically analyzed all the challenges that I've been going through. I have listed my challenges repeatedly on paper. We are actually in court, and this is a matter that is live in court. That is why you don't see me commenting on it. But Parliament has chosen to continue discussing and debating it, and so therefore I have to add my voice. I have 3 minutes before I board my flight, because I'm here on capacity building and I'm here also on fundraising for a
Cheki capacity building, fundraising, but at least hapa part ya fundraising anabonga juu ya alikuwa na fundraise for I think pads or some ish. So come to your story ya pads, of course this is one part where vile nilikuwa nasema broken clock is right twice a day, and she's right on this one. This is something that we need to address. Even that time ile aliji stain in red akabaki ameenda, kila mtu hiyo time pia nilisupport. But sasa hapa hii story yake na huyo clerk of the Senate ni zile vitu tunasemaga he say she say. So he says this happened, she says this happened, and it's very sad to know that she ended up being suspended for this. Huu ni mtu vile nakwambia sipendagi, huu ni sycophant wa Ruto, huu ni mwa, huu ni mmoja wao. Unajua wale wanaitanga Balaam Barasa, huu ni mmoja wao. Ruto can do nothing wrong, which I understand. Just some of these people are so unqualified to be in these positions, and the only reason they're in these positions is the average Kenyan voter votes using their rasa ama their haga instead of using their brains. So when they're in such positions, they have to kiss the ring. Najua there's no way to survive in that position because they'll be exposed. But to suspend her because alisema kuna mtu alikuwa anatry kumdinya is to be dishonest, because how can we prove that huyo msee alikuwa anatry kumdinya? And how does this bring the nini? Hii parliament, I think hata Millie Odhiambo alikuwa anabonga juu ya hiyo story, like alikuwa anaambiwa hapa watu kuja kudinyana. Unajua, like, say we mwenyewe shindwe. Unashindwa kwani economy ya Kenya waga do as poorly as it does? Because no one is busy working, everyone is busy. Okay, tuendelee kidogo tu.
factory in Kenya for sanitary pads. But I want to say this. Senator Sifuna is very well aware that the Powers and Privilege Committee did not invite me to give my part of the story. What they did is they charged me for complaining on retaliation.
So nacheki, so huyo alikuwa charged na hiyo story ya asking for sexual favors. So ilikuwa ni majuzi on February 12th, ilikuwa Orwoba begins 79-day suspension from Senate over sex for allowances claims. So nikaendelea, nominated Senator Gloria Orwoba has begun her suspension from the House after losing a court battle to bar the Senate from suspending her over gross misconduct. Senator Orwoba will be out of parliament for 79 calendar days, during which she will not enjoy any privileges extended to members of parliament. During the suspension period, Orwoba will not be allowed to In any house activity, draw any committee allowances or claim mileage allowance, and she will not enjoy any other. So nacheki. So hata hii akilia, because she ended up crying. When she was crying, she was not crying because of trying to give us like to offer services to the Kenyans. Ilikuwa analia juu hizo ma privileges ata lose. But unaweza kuwa unashindwa kwa nini nimeenda kwake. Nimeenda kwake kuonyesha hii yake haikuwa punishable. Najua ilikuwa ni yeye na huo clerk of the Senate wapelekane kotini, vile amesema wapelekane kotini. But huyu madha mwingine kukuja kutuambia that ameenda kuingiza mlima kidole kwa rasa. Lazima ufikirie hii mlima anaingiza kidole kwa haga. It's not just the mountain, it's the whole of Kenya. Hii ni basically kutuambia sisi kama wa Kenya that our opinion does not matter, our feelings don't matter, like nothing matters. Najua our grievances don't matter. This is what she's telling us. Anatuambia amekuja kututia kidole kwa haga, and this has to be curbed. Like this, at some point huu mtu lazima akuwe ni need for gross misconduct. Kumbuka kuna time alikuwa na drive on the wrong side of the road, so hiyo time got away with it. Number two, after wrong side of the road akatuambia we don't pay taxes, hatufai kuwa tunaongea vile tunaongea, got away with it. Na sasa anajirecord vizuri kabisa akiwa na ufala mwingine alikuwa naye kwa gari, wanajirecord wakisema vile walishaguza mlima na sasa ni time ya kuchapa mlima kidole. And this has to stop. Unajua there has to be some level of punishment. And this pia Senate, angalia ma nominated senators. Huyu ni nominated as Nyamu, Orwoba ni nominated. When you nominate, what you get ni sycophants. Unajua inafaa kuwa there needs to be a certain level, I don't know what can be done ya nominations ya ku make sure that we still get the right people to be nominated, because I'm a sycophants, they'll just keep embarrassing the country. And apart from that, they just keep there. Like huyu nani, I don't think we'll ever know Nyamu for anything. Nyamu tunamjua juu ya Kanyamo yo party ya Samidoh. Alafu apart from that, I think the only thing that we'll know about her as a senator ni the fact that she used to earn a higher salary. Najua. So hata earn hiyo salo. Alafu pia ni the sort of person who I think if she's never nominated again, she's just going to disappear into political oblivion. Itakuwa tu like ata disappear tu, itakuwa tu kwenda. Because she has nothing to show for it. Hakuna kitu yote tushaisikia aki-argue kwa the floor, and apart from kutetea Ruto. That's the only time tushamsikia during ile, I think ilikuwa ile time ya Gachagua kuwa impeached. She was there ngwe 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 ngwe. Alafu saizi pia ametuambia kuwa ameenda kutia kidole kwa matako ya mlima. Lakini hapa ndio tunasema kama Gachagua, ai, usiguze mlima, iko nini.